Ni sisi pia wana kigango hiki, ni katika mwaka huu ambao parokia yetu tumepata parokia mpya. Ni sehemu ya neema ambazo na sisi tunazipata ndani ya mwaka huu. Tushangilie kwa huduma hizo. Ni ndani ya mwaka huu pia ambao wana Mkaranga tumeonja neema ya pekee. Jamani, ukweli uongo? Tumshangilie Mungu. Mzunguko wa misa ambao tulikuwa tunaupata kwa mwaka pengine mara moja au mara mbili, karibu kila mwezi tunapata. Uongo ukweli? Jamani, hatuna cha kumshangilia Mungu hapa. Sakramenti za ndoa zimeadhimishwa ndani hapa. Uongo ukweli? Tumshangilie Mungu. Watoto wapya ndani ya kanisa kwa maji ya ubatizo wamebatizwa ndani hapa. Uongo ukweli? Parokia yetu Kigango cha Mkaranga tumepata kipaimara ndani ya parokia mpya. Uongo ukweli? Na tumependelewa zaidi ya hapo. Ekaristi Takatifu, Yesu mzima, Mungu mtu. Ehe, wana watoto, ehe, malizia.
Chini ya umbo la mkate na divai.
Imetolewa ndani ya parokia mpya ya Mlafu ambapo sisi tupo ndani yake. Ni kwa mara ya kwanza. Jamani, watoto wetu wamepata hiyo sakramenti hawajapata? Tuliwahi tembelewa na hija kama hii jamani? Tuliwahi pitiwa na hija kubwa kama hii? Mnajua nini? Niwaambie kitu. Ukifungua simu yako, ukibonyeza Iringa Online TV, hata askofu anatuona muda huu. Tupo live, tupo mbashara. Hapa hivi tunachukuliwa mbashara. Hivi tupo live. Jamani, sio jambo la kujivunia hili. Na hivi wanamkaranga kiuhakika ni sehemu ya kanisa Katoliki na tuna haki ya kujipongeza kwa haya ambayo yanafanyika ndani ya kanisa. Sisi hatujaachwa wala hatujapuuzwa, tunayapata katika ukamilifu wake. Kwa kweli tuna haki ya kumshukuru Mungu. Na upekee kabisa mbele yetu hija ya msalaba, hija ambayo tulikuwa tukisikia tu kwamba msalaba umepita huku na unaweza kuwa mara ya kwanza kupita kwetu. Uongo kweli? Jamani, tumshangilie Mungu. Najua wengi wameandikisha ndoa. Uongo kweli? Tumshangilie Mungu na hilo. Neema hiyo, neema hiyo, hiyo. Neema hiyo, hiyo, neema imefunuliwa. Neema kutoka mbinguni imeenea. Neema imefunuliwa. Neema kutoka mbinguni imeenea. Neema hiyo, neema hiyo, hiyo. Neema hiyo, neema hiyo, hiyo. Neema Mkaranga, neema kutoka mbinguni Tunamshukuru Mungu kwanza kabisa tangu tulivyoanza safari ya leo. Baada ya hija msalaba kupokelewa ndani ya parokia yetu, tunamshukuru Mungu unaendelea kufika kwetu, na tunamshukuru Mungu ambaye kwa upekee anaendelea kutujalia hata sisi ambao kwa kipindi kirefu neema kama hizi hatukuzipata, na sasa tumeweza kuzipata neema kama hizi. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwenu nyote katika kipindi hiki, kwenu wana Mkaranga, kwa namna ya pekee mmeweza kuneemeka katika mengi. Kama nilivyowaelezeni, masakramenti katika karibu sakramenti zile zote zinazowahusu ambazo ninyi mnatakiwa mpate, mmezipata. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa namna ya pekee. Mkesha wa leo tutakuwa na mkesha wa pekee pale Lulindi, ambapo ndanimo tutawarudisha wale kondoo ambao walipotea. Tumshangilie Mungu. Lazima kile ambacho yeye mwenyewe aliahidi kwamba nimekuja kwa ajili ya kondoo waliopotea, leo kitimie kweli. Aja amekuja kuwakuta na anawarudisha kundini yeye mwenyewe. Tumshangilie. Wapo wapendwa wenzetu ambao walikuwa nje ya masakramenti, hawakuwa katika mfungamano na kanisa, mwili wa fumbo wa Kristo, hawakuwa na muunganiko na Kristo kwa namna ile ya kisakramenti, na hivi leo hii watarudi rasmi kwenye masakramenti. Tutaadhimisha sakramenti ya ubatizo kwa wale wazee ambao kwa namna moja au nyingine wanaokuja kwetu. Tutaadhimisha sakramenti ya kitubio kwa wengi ambao mtahitaji, na kwa namna ya pekee wale ambao hawakuwa ndani ya masakramenti kutokana na sababu ambazo wao wenyewe wamekiri na wameomba warudi tena kanisani, wajipatanishe tena na mama kanisa. Na hivi tutawapokea leo kwa kanda hii ya Lulindi, ninyi wa Mkaranga, wa Lulindi, Ipalama na Ukwega. Kwa hiyo tunawakaribisha tena ndani ya kanisa. Jubilei hii ianze tena safari mpya, iwe kwenu safari, mwanzo wa safari mpya ya matumaini. Na hivi safari hii kwenu ianze kiroho zaidi, kwamba tunatoka kule ambako tulikuwa tumepotea gizani, tunaingia katika mwanga. Kristo mwenyewe aliye njia atuonyeshe hiyo njia, aliye ukweli ametupa huo ukweli, na yeye aliye mwanga anatupa huo mwanga kwa kuturudisha tena kutoka kule gizani, na amefika kutumulika katika huo mwanga ambao kwa upekee kabisa wengi wameshauona na wengi wanaufuata. Basi kwa upekee kabisa tumeona kwamba ni jambo jema tufike mpaka hapa kwenu na muweze kuona kile ambacho mlikuwa wakati mwingine mkikisikia tu, ili muweze kutambua kwamba tulivyokuwa tukiwaambia kwamba huduma zimesogezwa kwenu, maanake tumemleta Kristo kwenu, na Kristo mwenyewe ndiye huyu ambaye alitundikwa juu ya msalaba kusudi sisi tuweze kupona, kusudi sisi ambao tulikuwa tumepotea katika dhambi tuweze kurudi tena. Ameturudisha katika mti wa msalaba. Mwanadamu wa kwanza alianguka katika mti kwa kula tunda. Mwanadamu wa pekee amekuja, ambaye ni Mungu mtu, amekuja kuturudisha kwa njia ya mti huu ambao uko mbele yetu. Tumshangilie Kristo. Njia ya huo mti ambao tunauona ndivyo tuliweza kupata wokovu. Na ndiyo maana daima huo mti wa msalaba ndiyo bendera yetu. Daima nchi yoyote ile ambayo ilikuwa pengine haipo huru, inavyopata uhuru huwa inakuwa na bendera yake. Na bendera ile huwa inakuwa na viashiria mbalimbali vinavyoonyesha wakati mwingine ni kwa namna gani ilipata uhuru. Kuna bendera nyingine utakuta zina damu, nyingine hazina damu, inaonyesha ni kwa namna gani ilipata uhuru. Na sisi tuna bendera yetu kwa upekee kabisa inayotuonyesha ni jinsi gani tulipata uhuru. Bendera hiyo ndio huu mti wa msalaba. Tumshangilie Kristo. Wachezaji wa timu za mpira wana jezi zinazowatambulisha kadiri ya timu zao, na sisi tuna kitambulisho chetu. Jezi yetu ndio ishara ya msalaba.
Kristo. Tukakuta wenzetu wengi watapita, hata tunapopita wanashangaa, lakini popote ambapo tupo sisi lazima kuna alama ya msalaba. Msalaba huo ndio bendera yetu, na hivi hata shetani akiona bendera hii huwa anafyata mkia na kutumbukia kusikojulikana. Tumshangilie Mungu. Na hivi wale wote ambao mlikuwa mpo nje ya masakramenti, milango ipo wazi. Baba paroko parokia Mlafu, katika hija hii ya msalaba ametangaza rasmi kwamba katika hija hii ndani ya parokia yetu ifungue milango, ilete mwanga kwa wale ambao walikuwa ndani ya kanisa lakini hawajafungamana na kanisa, ili na wao waweze kuwa ndani ya kanisa na kushiriki kwa ukamilifu yale matamu matakatifu ya kanisa. Tumpongeze baba paroko huko alipo. Wale wenzetu ambao kwa namna ya pekee kabisa walikuwa wamekosa muunganiko na Mungu, walikuwa wamekosa muunganiko na Kristo, mwili wa fumbo wa Kristo, kanisa, wanaalikwa waweze kurudi ili waanze safari mpya ambayo itawafanya waweze kuwa na muunganiko kamili, ili waweze kupata na kufurahia matakatifu yale ambayo yeye kwa damu yake aliweza kutuweka huru. Wengi wanajiandaa kwa sakramenti ya kipaimara. Uongo kweli? Jamani, iliwahi tokea hii kweli? Jamani, si tumshangilie Mungu.